Anatujali, anatupenda na sio furaha yake ati tupotee, lakini anataka sote tuweze kufika. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tumfurahie wakati wote anapokuja, anapoturudia, anapoturudisha katika njia zake, kwa kuwa hata nasi wenyewe usahau na uendelea kutembea tu bila kuangalia ni wapi tunaenda. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo roho zetu na zinyenyekee zikiwa mbele zake, tumpe mioyo yetu, atende ndani yetu kama ilivyo mapenzi yake. Bwana apewe sifa. Asubuhi ya leo, ndugu na dada, tutaingia katika kitabu cha Mwanzo hapo 26. Mwanzo 26 kuanzia 1, tusome.
Na rĩrĩ, bũrũri ũcio ũkĩgĩa ng'aragu ĩngĩ, thengia ĩrĩa ya mbere yokĩte matukũ ma Iburahĩmu. Nake Isaka agĩthiĩ Gerari kwĩ Abimeleku mũthamaki wa Afilisti. Nake Jehova akĩmumĩrĩra akiuga atĩrĩrĩ, "Menya ũikũrũke ũthiĩ Misiri, tũũra bũrũri o ũrĩa ndĩrĩkwĩra. Rĩagĩra ũgeni bũrũri ũyũ, na niĩ nĩngũikara hamwe nawe, na nduĩke wa gũkũrathima, amu-rĩ, mabũrũri maya mothe nĩwe ngũhe matuĩke maku na ma mbeũ yaku, na nĩngũrũmia mwĩhĩtwa ũrĩa ndehĩtire ngĩrĩkĩria thoguo Iburahĩmu. Nayo mbeũ yaku ndĩmĩthegeiye ĩingĩhe o ta njata cia igũrũ. Ningĩ mabũrũri maya mothe nĩngahe mbeũ ĩyo yaku, o nacio ndũrĩrĩ ciothe cia gũkũ thĩ ikarathimwo nĩ ũndũ wa mbeũ ĩyo yaku. Nĩ ũndũ wa ũrĩa Iburahĩmu etĩkĩrire kũigua mũgambo wakwa, na akĩhingia ũramati ũrĩa ndamwĩhokeire, akĩrũmagĩrĩra maathani makwa na irĩra cia watho wakwa wa kũrũmĩrĩrwo, o na mawatho makwa." Nake Isaka agĩgĩ.
Bwana asifiwe. Ati ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watabarikiwa, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo tunamuona sasa Isaka, sasa ni yeye ako na familia yake, ako na vijana ambao ni wakubwa na ako katika nchi, na tutaambiwa kumekuwa na njaa katika hiyo nchi, kama ile njaa tu vile tu kulikuwa na njaa wakati wa Ibrahimu baba yake. Naye Isaka tunaambiwa akaenda kwa Abimeleki mfalme wa Wafilisti kule Gerari. Sababu kulikuwa na njaa, sasa ni kutafuta mahali anaweza kukaa na mahali labda watapata maji. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri katika nchi, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kwa hivyo akakatazwa na Bwana kuingia Misri, sababu labda angeingia kule Misri wangepata usaidizi, wangepata maji, wangeweza labda kule Misri kulikuwa hakuja kauka kama vile kulikuwa upande wa Isaka. Lakini Bwana amemtokea amemwambia, usiende Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki. Bwana anamwambia usiende kule, lakini anaambiwa mahali atakaa Bwana atambarikia mahala pale. Bwana asifiwe. Ati maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote, nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Kwa hivyo kaa hapa, Nami nitafanya imara kile niliagizia baba yako. Bwana apewe sifa. Na alafu akaambiwa nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Bwana apewe sifa. Bwana anaahidi Isaka baraka zile zilikuwa za Abraham, lakini anamwambia, lakini wewe kaa mahali nitakwambia, usishuke, usiende Misri. Bwana apewe sifa. Ati alafu tena anazidi kuelezwa, kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, baba yako alisikia sauti yangu, alihifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo Bwana ananena na Isaac, kisha anamkumbusha baba yake Isaac na vile baba yake alifuata Mungu. Bwana apewe sifa. Alishika kila kitu aliambiwa. Kwa hivyo wewe kaa hapa nami nitakubariki. Usiende Misri, kaa hapa nami nitakubariki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Baba yako alishika amri zangu, babako alifanya vile vyote nilimwambia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wewe pia keti mahali hapa, nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukikumbuka Abraham, tunakumbuka Abraham, kila jambo Bwana alimwambia Abraham alifuata. Hakupingana na Mungu wake. Abraham alikuwa ni udongo mkononi mwa mfinyanzi. Bwana asifiwe. Vile Bwana anamfinya, hivyo ndivyo anakaa. Akiambiwa toka kwa wazazi wako, anatoka kule. Akiambiwa mtoe Isaac kama sadaka, anatii, anafanya vile. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kila jambo Bwana alikuwa akimwambia Abraham, Abraham alikuwa anatenda. Kwa hivyo alikuwa ni udongo mkononi mwa mfinyanzi. Na sasa Isaac anaambiwa vile vile, baba yako alinisikia, nawe pia nisikie. Kile nilimwagizia baba yako nitakupatia hata na wewe pia. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hebu endelea.
Nake Isaka agĩgĩtũũra o kũu Gerari, nao arũme a kũndũ Sorry. Nake Isaka agĩgĩtũũra o kũu Gerari, nao arũme a kũndũ kũu makĩmũhoya ũhoro wa mũtumia wake. Nake akiuga atĩrĩ, nĩ mwarĩ witũ, nĩgũkorwo nĩetigagĩra kuuga, nĩ mũtumia wakwa, nĩ ũndũ nĩeĩrĩte atĩrĩ, ndikũmumbũra andũ a gũkũ matikanjũrage nĩ ũndũ wa Rebeka, amu aarĩ thaka akĩonwo.
Ati Isaka akakaa katika Gerari. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Isaac hakuenda Misri, alitii ya kwamba hakuenda kule Bwana alimwambia asiende. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo akakaa Gerari. Watu wa mahala hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu. Kwa hivyo vile vile baba yake alifanya, hivyo ndivyo tunamuona Isaka akifanya. Bwana apewe sifa. Anaulizwa kuhusu mke wake, anasema hapana, huyu ni dada yangu. Kwa hivyo alifanya the same thing baba yake alifanya. Bwana asifiwe. Ni kama kuonyesha sababu, kumbuka Isaac lazima awe anajua nini baba yake alifanya hiyo miaka ilipita, na yeye anarudia the exact same thing. Kwa hivyo wazazi, jua kwamba watoto wanakuangalia na watatenda vile wanaona ukitenda. Bwana asifiwe. Vile waliona ukidili na jambo, hivyo ndivyo nao pia watafanya. Kama waliona ukitenda kitu fulani, nao watakufuata vile vile, sababu vile wewe umefanya, hiyo ndio wataona kuwa ndio njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Isaac naye anaulizwa kuhusu mke wake, anasema huyu ni ndugu yake. Ati aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamuua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Hebu endelea.
Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa akorirwo aikarĩte kũu matukũ maingĩ, Abimeleku mũthamaki wa Filisti nĩacũthĩrĩirie nja na ndirica, na akĩbaranga na akĩbaranga, na atĩrĩ, Isaka nĩ gũthaka athakaga na mũka ũcio wake Rebeka. Nake Abimeleku agĩĩta Isaka akiuga ũũ, hĩ, ũyũ nĩ mũkaguo? Nĩkĩ gĩagĩtũmire uuge ũũ, ũyũ nĩ mwarĩ witũ?
Isaka akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndoigire ũguo tondũ ndeĩrĩte atĩrĩ, hihi no gũkua nĩ ũndũ wake." Nake Abimeleku akĩmũũria atĩrĩ, "Hĩ, ĩ gwatuĩka atĩa? Gũtiuma hinya mũndũ ũmwe wa gũkũ akorwo akomete na mũkaguo, nawe ũgĩtũme tũtuĩke ageru ngero?" Nake Abimeleku agĩkaania andũ othe o kũu akiuga atĩrĩ, "Mũndũ wa kũhutia mũndũ ũyũ kana mũka ũyũ wake-rĩ, ndarĩ hingo atangĩũragwo."
Amen. Ati ikawa alipokuwa amekaa huko siku nyingi, Abimeleki mfalme wa Wafilisti akachungulia dirishani, akamwona Isaka anacheza cheza na Rebeka mkewe. Abimeleki akamuita Isaka akasema, yakini huyu ni mkeo, mbona ulisema ni ndugu yangu huyu? Isaka akamwambia, kwa sababu nalisema nisife kwa ajili yake. Abimeleki akasema, ni nini hii uliyotutendea? Labda mtu mmojawapo angalilala na mkeo bila kufikiri, nawe ungalitutia hatiani. Basi Abimeleki akawaamuru watu wote akisema, amgusaye mtu huyu au mkewe lazima atauawa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Isaac akaonekana akicheza na mkewe, na Abimeleki alipoangalia akaona hapana, huyu ni mke wake, huyu sio ndugu yake. Bwana asifiwe. Na sasa amemuita na anamuuliza, kwa nini ulitudanganya ya kwamba ni ndugu yako na ni mkewe? Mtu wowote angemchukua na sisi tungekuwa hatiani. Na sasa Abimeleki akaamuru watu wote akisema, mtu asimguse mke wa Isaka, hata mtu asimguse Isaka mwenyewe. Bwana apewe sifa. Ati mtu wote atakayewagusa atauawa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamuona Isaac naye pia kama baba yake, pia yeye ako na protection ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Huyu ni mfalme ambaye angeamuru labda aseme Isaka na mkewe sababu wamedanganyana wauawe, lakini instead anasema mtu asiwaguse kwa sababu kuna protection ya Mungu juu ya Isaac. Isaac ameambiwa na Mungu, usiende Misri, kaa mahali hapa nami nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na already tunaona Isaac ako na protection ya Mungu. Kuna vile Mungu amemzingira, hata mfalme Abimeleki hamgusi. Bwana apewe sifa. Hebu endelea 12.
Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri ũcio, nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100 ma iria aahandire. Nake Jehova akĩmũrathima. Nake mũndũ ũcio agĩgĩtũũgĩra, agĩthiĩ o agĩkĩragĩrĩria gũtũũgĩra, o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nake akĩgĩa na indo cia thakame, mbũri na ng'ombe, na akĩgĩa na mũciĩ mũnene, nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru.
Bwana asifiwe. Sasa Isaka yuko katika nchi ya ugeni, kama vile Bwana amemwambia kaa katika nchi ya ugeni, na tunaambiwa akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana apewe sifa. Akapanda na akapata vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapo alipo, kumbuka Misri kuko na utajiri wake. Misri kuna mazuri mahala pale, labda watu wote wangeangalia. Kumbuka Misri wako na ile River Nile ambayo inaleta maji pale, kwa hivyo hakukauki kule. Hata watafanya irrigation watakuwa na maji kila wakati. Kwa hivyo kuna utajiri kule Misri, na huko ndiye alikuwa akitaka kuelekea. Bwana amemwambia hapana, usiende Misri, we baki mahala hapa. Bwana apewe sifa. Na tunaona mahali Isaac amebaki, anapopanda anavuna mara 100. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa kwamba Bwana alimbariki. Kwa hivyo alimbariki mahali alikuwa. Haikumbidi aende Misri afurahie baraka za Misri, lakini mahali yuko Bwana alimbariki mahala pale. Bwana asifiwe. Kutuonyesha ya kwamba nguvu za Mungu au baraka za Mungu hazitegemei mahali umeenda. Bwana asifiwe. Unaweza barikiwa hata kama unaishi karibu na desert. Hata kama mahali unaishi ni Turkana, Unaweza barikiwa mahala pale. Bwana apewe sifa. Si uangalie useme huku kumekauka, hakuna nini, hakuna nini. Panda, Mungu na abariki. Bwana asifiwe. Wacha Mungu abariki kazi hiyo ya mikono yako. Utaona kile unafanya inafanikiwa. Bwana asifiwe. Na tunamuona Isaac akiwa na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Ati Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki, na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Bwana asifiwe. Na tunaona baraka zake kwa hivyo ziliendelea kuzidi. Kila aliendelea kubarikiwa zaidi na zaidi. Leo mnaongea mkisema alipanda na amevuna. Tena mnaangalia mnaona mifugo yake imeanza kuwa nyingi. Akiangaliwa tena anaonekana utajiri wake unaendelea kwenda juu. Bwana apewe sifa. Na kumbuka yuko katika nchi ya ugeni. Yeye sio mwenye hiyo nchi, yeye ni mgeni katika ile nchi. Bwana asifiwe. Na hata akiwa mgeni katika ile nchi alibarikiwa. Ati mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Bwana asifiwe. Hao Wafilisti wakamhusudu. Wafilisti walipoona mgeni anabarikiwa, mgeni anainuka, ng'ombe zinazidi, kondoo, wafanyakazi, wakaanza kumwonea wivu. Bwana asifiwe. Wao wako na kwao, hata wakichimba, hata wakifanya, hawafanikiwi kama Isaac anavyofanikiwa. Bwana asifiwe. Kubarikiwa kwao sio kama vile Isaac anabarikiwa. Bwana apewe sifa. Isaac ni kuinuka, anainuka. Nakumbuka kuinuka kwa Isaac sio sababu yake, ni sababu ya Mungu kumbariki. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba baraka za Mungu sio za kawaida. Mungu akianza kukubariki, baraka zake sio za kawaida. Kuna yule anaweza kuwa anashindana nawe, lakini anaona wewe unachukua hatua kubwa zaidi na unaenda mbali zaidi. Na akikuangalia mnatoshana, lakini haelewi kwa nini wewe uinuke vile na yeye asiinuke. Bwana asifiwe. Bila kurealize ya kwamba sio wewe umejiinua, ni Mungu anakuinua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Isaac ni Mungu alikuwa anambariki. Mpaka Wafilisti wameanza kuona baraka za Isaac, wameanza kumuonea wivu. Bwana asifiwe. Wameanza kusikia wivu, huu mgeni amekuja tu hapa juzi, angalieni sasa ameanza kuinuka, angalia utajiri wake. Bwana apewe sifa. Wao labda hata kile walipanda hawakuvuna mara 100. Wao labda wanateta wakisema hii mwaka sio nzuri. Isaac anahesabu faida. Bwana asifiwe. Hizi kondoo siku hizi hazifanyi vizuri, wakiangalia za Isaac zinaongezeka. Bwana asifiwe. Hii weather ya hii mwaka tuone, ushasikia watu wakifanya prediction vile hii kutakuwa ni kubaya, mvua haionekani ikikua, vyakula labda sio nzuri sana. Bwana apewe sifa. Lakini kwa Isaac yeye anahesabu baraka. Alikaa mahali Mungu alimwambia kae. Alitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Alikaa kama vile baba yake Abraham na kumtii Mungu wake. Bwana asifiwe. Na alipofanya vile, Mungu naye akaanza kutenda vile aliambia Isaac atamtendea. Bwana asifiwe. Alimwambia atambariki na hakika ameanza kumbariki. Na baraka zimekuwa nyingi mpaka Wafilisti wameanza kunotice. Bwana asifiwe. Kama Isaac angekuwa ni maskini, angekuwa anataabika, angekuwa ni mhitaji, hawa watu wangeshughulika na yeye. Bwana asifiwe. Hawangemuonea wivu, wangeona tu kuna jamaa fulani anaishi pale kwa na anateseka sana, hata ako na kilio nyingi sana. Watu wangekuwa wakimpita tu. Lakini sababu ametajirika, watu wameanza kuona wivu. Bwana asifiwe. Watu wa nchi hiyo wakaanza kumuonea Isaac wivu. Ati akawa na mali ya kondoo, mali ya ng'ombe na watumwa wengi, hao Wafilisti wakamhusudu. Hebu soma 15.
Na rĩrĩ, Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata ciake cia ithe cienjete matukũ marĩa Ibrahimu ũcio ithe aarĩ muoyo, magaciyũria tĩri. Nake Abimeleku akĩĩra Isaaka atĩrĩ, "Ũkĩra ũthame ũtũthengere, tondũ nĩũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra." Nake Isaaka agĩgĩthama kũu agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba-inĩ kĩa Gerari, agĩtũũra kuo.
Bwana asifiwe. Ati na vile visima vyote walivyochimba watumwa wa baba yake siku za Ibrahimu babaye, Wafilisti Walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Bwana asifiwe. Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Bwana asifiwe. Tunaona Wafilisti sasa, sababu kumbuka kuna visima vilikuwa vimechimbwa na Abraham, na hawa Wafilisti wameanza kufunika hizo visima na udongo. Bwana asifiwe. Kisima kinajazwa mchanga ndio isitumike. Bwana asifiwe. Kama ni kisima Abraham alikuwa amechimba inafunikwa. Bwana asifiwe. Labda watoto wake ama familia yake isitumie. Sasa wamefunika hivyo visima. Na kumbuka wakati huo maji ni muhimu sana kwa mifugo. Kama hauna maji mifugo yako inaweza kufa. Bwana apewe sifa. Na sasa tunaona hivyo visima vya Abraham vimefunikwa na udongo na Wafilisti. Unajua Mungu wakati anakufukuza hakuambii kwa mdomo. Na tunaona hiki kitendo ni kama tu cha kumfukuza Isaac. Bwana apewe sifa. Aondoke kwa nchi yao. Labda wanaona huyu jamaa anakunywa maji yetu anatajirika. Anakaa kwa hii mali ni inafaa kuwa yetu, yeye ndiye ako nayo. Bwana apewe. Ushaona watu wako na hiyo wivu. Unaona watu wameingia kwa nchi unasema ai, hii hao watu bwana ni wamekuja juzi na hao ndio wanakula mali yetu. Tumeshaona hata South Africa wakiingilia wa Kenya ama watu wa Afrika wale wameenda kule na wameanza kuinuka wakisema nyinyi mnachukua makazi zetu. Bwana apewe sifa. Sasa wakamuonea Isaac wivu, visima vimeanza kuwekwa mchanga. Kwa hivyo ni kumaanisha Isaac hawezi enda pale kwa kisima ambayo ilikuwa ya baba yake na kunywesha mifugo wake. Bwana asifiwe. Wameanza kufunika, yaani ni kama kukuonyesha toka kwetu. Bwana asifiwe. Indirectly wanamwambia ondoka, wanamfukuza. Nakumbuka alienda kule sababu hawakuwa na maji. Kwa hivyo wakavifunika, wakavijaza kwa udongo. Kitendo cha kumfukuza Isaac. Abimeleki naye tunaambiwa akaenda akamuita Isaac akasema, Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu maana wewe una nguvu sana kuliko sisi. Kwa hivyo kuna uoga fulani walianza kuwa nayo ya huyu mtu na vile anabarikiwa mwishowe atakuwaje? Bwana apewe sifa. Wakaanza kuona huyu mtu ako na nguvu sana, kuna kitu ndani yake. Mpaka Abimeleki akamwambia ondoka kwetu. Na sasa ikiwa inatoka kwa mfalme, ondoka kwetu, Bwana apewe sifa. Ni kuonyesha kwamba labda kuna kikao watu wamekaa wakamzungumzia Isaac. Bwana apewe sifa. Wakaona hapana, huyu jamaa vile amebarikiwa, huyu jamaa vile anainuka, labda hivi na hivi na hivi. Sasa mpaka imetoka kwa mfalme ya kwamba yeye Isaac atoke mahala pale. Bwana asifiwe. Na tunaambiwa Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Bwana asifiwe. Akatoka, wamemfukuza, akaamka, akatoka mahala pale akaenda. Hebu soma hapo 18.
Nake Isaka agĩcoka agĩthiĩ kũrĩa ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ marĩa Iburahĩmu ũcio ithe aarĩ muoyo. Nĩgũkorwo Iburahĩmu aarĩkia gũkua, Afilisti nĩmacithikire, nacio ithima icio agĩcitua o marĩĩtwa marĩa ithe aacituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ magĩtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, "Maĩ maya nĩ maitũ." Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩmogitanire nake.
Bwana asifiwe. Ati Isaka akarudi akavichimba visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye. Kuna visima mingi Abraham alikuwa amechimba. Nakumbuka hata kuna kwingine alikuwa na, yaani mnasikizana na anasema ijulikane hii ni kisima changu, Abraham alipokuwa akichimba. Maana wale Wafilisti walikuwa wamevifukia baada ya kufa kwake Ibrahimu, naye akaviita majina kufuata majina alivyoviita babaye. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika.
Unajua kupata kisima haikuwa kitu rahisi, sababu mara nyingi watu walikuwa uchimba na haupati maji. Tena unachimba hupati maji. Lakini tunaona group ya Isaac wanapochimba maji inapatikana. Bwana asifiwe. Na sasa wamepata maji baada ya kufukuzwa. Baada ya kule visima vile walikuwa navyo kufunikwa, sasa hapa walipo wanachimba tena wamepata maji. Na wanapopata maji tunaambiwa wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka wakisema, maji haya ni yetu. Imefunikwa na wao, ndio wamefunika na mchanga. Bwana asifiwe. Na sasa Isaac wanapochimba na kunakuwa na maji, au tena wana claim, wanasema maji ni yao. Bwana apewe sifa. Maji haya ni yetu. Ndipo akakiita jina la kile kisima Iseki, kwa sababu waligombana naye. Bwana asifiwe. Iseki inamaanisha ubishi ama ugomvi. Bwana apewe sifa. Sababu waligombana naye kuhusu hicho kisima. Kwa hivyo Isaac akawachana nao sababu wamegombana naye. Hebu endelea.
Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu o nakĩo magĩkararanĩria nake agĩgĩtua Sitina.
Wakachimba kisima kingine, wakagombana na hicho tena, akakiita jina lake Sitina. Bwana apewe sifa. Ni chuki. Bwana apewe sifa. Sababu sasa ni kumfuata, wanamfuata. Kila anapochimba wanaenda kwa hiyo kisima, wanasema hata hii ni yetu. Bwana apewe sifa. Na kumbuka Isaac anahitaji maji sababu ya mifugo yake. Ametajirishwa na Mwenyezi Mungu, na hao wanajua kama hana maji labda hata survive. Bwana asifiwe. Hata hiyo utajiri wake labda itakwisha kama hana maji. Na sasa wamemnyang'anya tena kisima hiki kingine. Na hatumsikii Isaac akitetesha Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hatumuoni Isaac akienda kwa Mungu na kusema piga hawa watu. Bwana apewe sifa. Hatumuoni akimwambia Bwana angamiza hawa watu kwa sababu wamechukua kilicho changu. Bwana apewe sifa. Wanapopigana naye hapa anaenda mahali pengine. Bwana asifiwe. Sababu baraka yake haitokani na hawa watu. Bwana asifiwe. Baraka yake imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mikono yake ndiyo imebarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kule kote anaenda na kile anagusa inabarikiwa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo sio hawa ndio baraka yake. Kwa hivyo haendi kwa Mungu na kusema hawa wamechukua kilicho changu. Ndugu na dada, kumbuka, sio mwanadamu amekufanya uishi, ni Mungu amekufanya uishi. Bwana asifiwe. Mahali umefika ni Mungu amekufikisha. Usiangalie binadamu na kusema kama sio ule singekuwa, ni Mungu amekufikisha. Bwana asifiwe. Na Isaac haangalii hawa watu na kuanza kusema mnajua sasa mkichukua kisima nitaishi aje? Mifugo yangu itakaa namna gani? Alitoka na kuenda, sababu Bwana ndiye amemwambia we kaa katika hiyo nchi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo akienda mahali pengine na wanachimba maji inaonekana tena. Na sasa amekuja amefukuzwa mara ya pili tena. Hebu endelea.
Agĩthama kũu agĩthiĩ akĩenjithia gĩthima kĩngĩ o kũu, na kĩu matigana gũkararania, nake agĩgĩtua Rehobothu akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Jehova rĩu nĩatuoneire ũikaro mwariĩ, na nĩtũkũhumbĩra bũrũri ũyũ, nĩtũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birishiba.
Amen. Ati akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akakiita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi, tutazidi katika nchi. Bwana asifiwe. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba. Kwa hivyo sasa akapata kisima, na hiki kisima wale hawakumfuata tena. Bwana asifiwe. Sababu waliona labda ni kazi bure, mnashinda mkimfukuza, anaenda na bado mahali anaenda anabarikiwa. Bwana asifiwe. Wengine wetu tunaweza ishi miaka mingi sana tunapigania shamba. Bwana asifiwe. Au tunapigania mahali fulani ambao ilikuwa ni yangu, sio ya fulani. Na maisha tunaishi tukienda kotini tukirudi, sababu hiyo mali we unajua ni yako. Bwana apewe sifa. Na labda hata mwishowe unashinda unapewa, ama inabidi mgawane watu 10 hiyo 1/8. Bwana apewe sifa.
Na hata ukibaki na hiyo ndogo unasema lakini ni haki yangu. But Isaac hakuhesabu hasara kile alipoteza, sababu kule bado anaenda, Mungu alizidi kumbariki. Bwana asifiwe. Sababu mtu amebarikiwa, mũndũ mũrathime ni mũrathime. Bwana apewe sifa. Hata ukisema umemnyang'anya hii, bado ingine inatokea pale. Ukisema umemfungia hapa, anafunguliwa mlango mwingine. Ukisema hapa hatafika, anawapita anaenda mahali pengine na bado anakuwa wa kuinuka. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata kama Abimeleki mahali amekaa akisikia ripoti za Isaac, umemfungia maji yeye. Hana maji, acha tuone atafanya nini. Kidogo mtu anakuja na ripoti, wamechimba kisima na iko na maji. Endeni mkafunge. Bwana asifiwe. Kidogo anaenda huko tena wanamnyang'anya. Amefungiwa, ameenda mahali pengine. Ko unagotikora na mai. Wacha watakaukiwa huko. Kidogo ripoti inakuja, Isaac amepata maji tena. Bwana asifiwe. Mpaka ikafika mahali wameacha kumkimbiza. Bwana asifiwe. Sababu baraka ya Mungu najua huwa haishi. Chanzo cha baraka chetu hakiishi. Bwana asifiwe. Haikauki. Na ndio tunafaa kuelewa, ndugu na dada. Usikae mahali pamoja umepigania jambo, sababu kuna mlango mwingine Mungu anaweza kufungulia na uone mazuri zaidi ya ile umepoteza. Bwana apewe sifa. Akawa tunaambiwa akaenda akaita mahala pale akasema Mungu amewapatia nafasi. Na tunaambiwa akapanda kutoka hapo tena akaenda Beersheba. Hebu soma 24.
Nake Jehova akĩmumĩrĩra ũtukũ oro ũcio akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ, nĩ niĩ Ngai wa thoguo Iburahĩmu, ndũkanetigĩre, nĩngũikara o hamwe nawe, na nduĩke wa gũkũrathima, na ngũthegerie mbeũ nĩ ũndũ wa Iburahĩmu ndungata yakwa. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau agĩgĩthathaiya Jehova akĩmũgwetaga rĩĩtwa, akĩamba hema yake kuo. Na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũrĩ we oimĩte Gerari mena mũratawe Ahuzathu na Fikolu mũnene wa ita ciake. Nake Isaka akĩmoria atĩrĩ,
Bwana, acha kwanza nisome hapo. Ati Bwana akamtokea usiku ule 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 akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo huku kwote anafukuzwa, huku kwote watu wanamkataa sababu ya baraka zake. Bwana anamtokea usiku, anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na ndugu na dada, hakuna kitu kingine imetosha kama Mungu kukuashua kwamba yuko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Nimesikia mara mingi hata Bishop akitoa ushuhuda akisema wakati mmoja tumefinyika sana, lakini Bwana bado anamwambia niko pamoja nawe. Bwana asifiwe. Kujua ya kwamba Mungu hajakuachilia, bado yuko pamoja nawe. Sio kusema watu hawatakuinukia, watu hawatazungumza mabaya mabaya kukuhusu, au hata wakatae kukusaidia na wanaona unahitaji usaidizi. Bwana asifiwe. Lakini Bwana akiwa upande wako, hakuna kitu mwanadamu anaweza fanya. Bwana apewe sifa. Na Isaac anaambiwa na Mungu, niko pamoja nawe, usiogope. Hata ukiangalia labda uone maisha inakaa ni magumu, haujui kesho kutaenda vipi, kama watakuja wakunyang'anye kila kitu uko nao, lakini Mungu anamwambia usiogope. Bwana asifiwe. Kumbuka kuna mfalme amekaa mahali ambaye anamuogopa Isaac. Mfalme ambao watu wake ndio wanashinda wakinyang'anya Isaac vitu, wanamuonea wivu. Isaac yuko kwa nchi ya ugeni, yeye ni mgeni, sio serikali haiko upande wake. Hataenda kotini serikali iseme hii mali ilikuwa ni ya Abraham, kwa hivyo wacheni kusumbua Isaac. Bwana apewe sifa. Hakuna mtu angemfanyia vile, sababu mfalme mwenyewe ndiye alimwambia we toka uende. Bwana apewe sifa, sababu umekuwa na nguvu kutuliko sisi. Katika hali kama hiyo, mtu anaweza kuwa na uoga ndani yake, sababu hujui kesho kutaenda vipi. Huku sio kwenyu, hakuna watu wenyu karibu. Mfalme ndio huyo, watu wake ndio huo, hata wale wanachunga wako na ujasiri ya kukuja na kunyang'anya Isaac mali yake. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba hii inajulikana huyu ni mgeni, yaani muonyesheni madharau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na hali ya uoga, lakini Bwana anakuja kwa Isaac na kumwambia usiogope, mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao, nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Bwana asifiwe. Vile Abraham alikaa na Mungu ilimpendeza Mungu kiasi kwamba hata huyu mtoto wake anataka kumbariki. Bwana apewe sifa. Ati sababu ya Abraham mimi nakubariki. Bwana apewe sifa. Tunaambiwa akajenga madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akaliitia jina la Bwana, akapiga hema yake kule, na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata ile ilikuwa na maji, wametoka hapo wameenda Beersheba, na kule tena Mungu amemtokea, na tunaambiwa watumwa wake wameingia kazi tena kuchimba kisima kingine. Bwana apewe sifa. Hebu soma 26.
Hĩndĩ ĩyo Abimeleku agĩthiĩ kũrĩ we oimĩte Gerari, mena mũratawe Ahuzathu na Fikolu mũnene wa ita ciake. Nake Isaka akĩmoria atĩrĩ, mũgũũka kũrĩ niĩ nĩkĩ kuona atĩ nĩmũthũire na mũkĩnyingata kwanyu? Nao makiuga atĩrĩ, nĩ kuona tuonire hatarĩ nganja atĩ Jehova arĩ hamwe nawe. Tũgĩkiuga atĩrĩ, nĩtũgĩe na mwĩgeko, hakĩgĩe mwĩgeko harĩ ithuĩ nawe, nĩtũgĩe kĩrĩkanĩro nawe, atĩ ndũrĩ ũũru ũngĩtwĩka, o ta ũrĩa na ithuĩ tũtakũhutirie, ona tarĩ ithuĩ tũtarĩ ũndũ twagwĩkire, ona ta ũrĩa ithuĩ tũtarĩ ũndũ twagwĩkire tiga o wega, tũkĩreka ũthiĩ o na thayũ. Na rĩu nĩũgĩtuĩkĩte mũrathimwo wa Jehova. Nake akĩmarugithĩria iruga, nao makĩrĩa na makĩnyua. Magĩkĩroka gũkĩra rũcinĩ tene, makĩrĩkanĩra na mwĩhĩtwa ũyũ harĩ ũyũ ũngĩ. Nake Isaka akĩreka methiĩre, nao magĩtigana nake na thayũ.
Amen. Ati ndipo Abimeleki akamwendea kutoka Gerari pamoja na Ahuzathi rafiki yake na Fikoli jemedari wa jeshi lake. Isaka akawauliza, mbona mnanijia nanyi mmenichukia, mkanifukuza kwenu? Wakasema, hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Abimeleki akaona kwamba ni busara kufanya makubaliano na Isaac. Bwana asifiwe. Kwa kuwa Isaac alikuwa ni mtu mwenye nguvu mahali wamekaa. Kwa hivyo ripoti ilikuwa ikosi kumfikia Abimeleki kuhusu vile maisha ya Isaac inaendelea. Bwana asifiwe. Walipomnyang'anya hii, maisha yake haikuanguka. Walipochukua hichi chake, maisha ya Isaac haikukwisha, baraka zake hazikuisha. Bwana asifiwe. Bado Bwana alizidi kumbariki. Kule kote anaenda akichimba kisima kinatoa maji. Kwa hivyo Bwana aliendelea kumbariki Isaac. Ripoti ya Isaac ilikuwa inajulikana na mfalme. Na sasa imefika mahali mfalme ameinuka kutoka kwa kiti chake aende kupatana na Isaac. Bwana asifiwe. Ati tukubaliane sisi, mimi na wewe. Bwana apewe sifa. Ati akasema hakika tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe. Kwa hivyo walielewa baraka za Isaac sio za kawaida. Huyu sio hii hasurvive sababu ya akili yake. Mungu yuko pamoja naye. Mungu ndiye anamuokoa. Ni kama vile Daniel alitupwa kwa simba na bado yuko hai. Bwana asifiwe. Huyu yuko kule nje, tumemnyang'anya hata maji na bado Bwana anamlinda. Bwana asifiwe. Bado anakula, anakunywa, mifugo yake bado inazidi kukua nyingi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo waliona baraka za Isaac sio baraka za kawaida. Mpaka sasa wamefuatana, wamekuja wapatane na Isaac. Bwana apewe sifa. Tuliona ya kwamba Bwana alikuwa pamoja nawe, Nasi tukasema na tuapiane sisi na wewe na kufanya mapatano nawe, ya kuwa hutatutendea mabaya, iwapo sisi hatukukugusa wewe wala hatukukutendea ila mema, tukakuacha uende zako kwa amani. Bwana asifiwe. Watu ambao wamekunyang'anya kisima na zingine wamefunika na mchanga, wanasema si hatujakufanyia kitu mbaya, tulikuacha uende kwa amani. Bwana asifiwe. Unajua unaweza angalia ushindwe, ni wale wale. Na huku kote umeenda ni wao wanaenda wakifunika na mchanga, usikunywe maji. Lakini wanakuambia tulikuacha uende kwa amani. Hakuna mtu alikugusa. Bwana asifiwe. Lakini wewe mahali unakaa unaambiwa na wafanyikazi wako, watu wale wamekuja wamechukua kisima. Wamesema ni yao. Wanasema si hatujakufanyia kitu mbaya, tulikuacha uende kwa amani. Na sasa u mbarikiwa wa Bwana. Bwana asifiwe. Sasa wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Kwa hivyo wameona baraka za Bwana maishani mwa Isaac. Bwana apewe sifa. Ndugu na dada, Mungu akisema ametubariki, Mungu akisema yu pamoja nasi, hakika hata kama ni nani kwenyu hakupendi, hata kama ni nani jirani hakufurahii. Bwana asifiwe. Itafika mahali atakiri wewe ni mbarikiwa wa Bwana. Bwana asifiwe. Hii ni Bwana amemtendea. Hii sio nguvu ya mwanadamu. Tumejaribu vyote vile, lakini huyu mtu bado ni mbarikiwa. Tumemnyang'anya hii, tumefunga hii, tumeenda tukaongea na watu kule kwa ofisi tukasema akikuja msimpatie. Bwana asifiwe. Lakini bado huyu mtu anaenda akiinuka. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo ndugu na dada, hebu hata tujifunze kutoka kwa Isaac. Tuache kufikiria ya kwamba ni binadamu anaweza kutuinua. Bwana asifiwe. Ati kama haumuinamii mwanadamu mwenzako hautainuka. Usipoinamia fulani hautabarikiwa. Bwana asifiwe. Hatumuoni Isaac akililia mwanadamu hata mmoja. Hasemi ndugu na dada nisaidieni, nipatieni msaada. Ona mimi niko na familia. Dena siana, dena mutumia, dena kelea arutia wera. Bwana apewe sifa. Niko na mifugo, tafadhalini nisaidieni. Haitishi usaidizi kwa wanadamu. Na anapobarikiwa anarudishia Mungu shukrani. Bwana asifiwe. Anapobarikiwa anaenda kwa Mungu anasema ni asante. Mlango inapofunguka hasemi ni fulani wameturuhusu tukunywe maji, anasema ni Mungu ametufanyia nafasi. Bwana apewe sifa. Anapopata mahali watu wamsumbui, hasemi ati kwamba inaonekana Abimeleki ametuhurumia. La, ila anasema Mungu ndiye ametupatia nafasi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila step anachukua anajua ni Mungu pamoja nami. Kunywa kwangu, kula kwangu, kuishi kwangu ni Mungu. Bwana apewe sifa. Kama kesho nitaona ni Mungu amenipatia. Kama kesho nitakunywa ni Mungu amenipatia, sio mwanadamu. Bwana asifiwe. Mpaka wale wa kumfungia hewa wamekuja kwake sasa kusema tuwe marafiki. Bwana, wewe usitutendee mabaya. Sababu ikiwa huyu mtu ako na Mungu inamaanisha Mungu anaweza katupiga huyu mtu akiondoka. Bwana apewe sifa. Basi akawafanyia karamu, nao wakala wakanywa. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakaapiana wao kwa wao. Kisha Isaka akawapa ruhusa, nao wakaenda zao kwa amani. Bwana asifiwe. Sasa Abimeleki akienda anajua ũcio Ngai aramũrathima hata tuchapa. Bwana asifiwe. Sasa wameenda wakijua kwamba angalau wamepatana yeye na Isaac. Hebu endelea.
Na mũthenya oro ũcio gũgĩkinya atĩrĩ, ndungata cia Isaka igĩũka, ikĩmũhe ũhoro wa gĩthima cienjete, igĩkĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩtuona maĩ." Nake agĩgĩtua Shiba, na tondũ ũcio itũũra rĩu rĩtũire rĩĩtagwo Birishiba o na ũmũthĩ.
Bwana asifiwe. Ati ikawa usiku ile ile watumwa wa Isaka wakaja wakampasha habari za zile kisima waliokuwa wamekichimba. Wakamwambia, tumeona maji. Naye akakiita jina lake Shiba. Kwa hiyo jina la mji huo ni Beersheba hata leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hata kisima wamechimba bado imepata maji. Bwana apewe sifa. Baraka zote ndugu na dada kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Akibariki mikono yako, hebu ifanyishe kazi. Bwana asifiwe. Na uone baraka zake zikiandamana pamoja nawe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunamuona Isaac akiwa mbarikiwa, na kubarikiwa kwake ni sababu Mungu alimnenea na akamwambia tii sauti yangu.
Vile baba yako alifanya, hebu fanya hivyo. Hivyo alinitii, nawe nitii. Nami nitakubariki, nitakuwa pamoja nawe. Bwana asifiwe. Na tunamuona akibarikiwa akianza, na hatuwezi sema kwamba Isaac anafurahia mali ya baba yake. Tunaona mali yake pia ikikua. Bwana asifiwe. Sababu tunaambiwa ameenda, kila anapanda anapata mara 100, na tunaona akiinuka, wafanyikazi wakiwa wengi. Kwa hivyo kuinuliwa kwa Isaac hiyo ilikuwa ni baraka ambayo yeye amebarikiwa. Sio ati ni kwamba alirithi ile ilikuwa ya Abraham, sasa ni kuitunza, anaitunza. Bwana asifiwe. Tunaona kwamba Mungu alienda akimuongezea Isaac baraka. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo usiseme sababu hukupewa mali na babu au na baba ati sasa wewe maisha yako kwisha. Enda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Naye anaweza kukuinua kama vile alivyomuinua Isaac. Hebu tumalizie.
Na rĩrĩ, rĩrĩa Esau akorirwo akinyĩtie mĩaka 40, akĩhikia Judithi mwarĩ wa Beeri ũrĩa Mũhiti na Basemathu mwarĩ wa Eloni ũrĩa Mũhiti o nake. Nao magĩtuĩkagana ngoro-inĩ cia Isaka na Rebeka. Na gũgĩkinya atĩrĩ, rĩrĩa Isaka akorirwo arĩ mũkũrũ
Ikawa naye Esau alipokuwa mwenye miaka 40. Kumbuka Isaac alikuwa na vijana wawili, Esau na Jacob. Alipokuwa mwenye miaka 40 akamuoa Yudithi binti Beeri Mhiti na Basemathi binti Eloni Mhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao. Bwana asifiwe. Tunaona Esau akichukua bibi na bibi zake wale amechukua ni Wahiti. Kwa hivyo alioa kutoka Canaan. Kumbuka Canaan tulikuwa tumeambiwa hapo mbeleni ya kwamba Bwana alikuwa ameweka Canaan sababu atakuja kuipiga sababu ya dhambi zao. Abraham alikuwa amekataza Isaac asioe Canaan. Hata ndio akatumana Isaac akatafutiwe bibi kule kwao nyumbani ili asioe mke kutoka Canaan sababu uzao wake umebarikiwa. Bwana apewe sifa. Tunaona Esau naye lazima awe alikuwa anajua kwamba hawafai kuoa Canaan. Bwana asifiwe. Lakini Esau anachukua mke kwanza wawili kutoka Canaan. Bwana apewe sifa. Anachukua wake wawili kutoka kule Canaan. Na hiyo ikawa jambo ambayo iliwaumiza Rebeka na Isaac mioyo yao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunamuona Esau akiwa ni kama mtu ambaye hajali. Bwana apewe sifa. Hajali mambo ya Mungu. Haogopi Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka tulisoma hapo mbeleni vile Esau aliuza haki ya kuwa mzaliwa wa kwanza ili apewe chakula. Bwana asifiwe. Ni kama haogopi mambo ya Mungu. Akaoa Mkanani. Alipeana haki ya mzaliwa wa kwanza. Bwana apewe sifa. Naye Esau, kumbuka kwa tumbo ya mama ya Rebeka, Mungu aliambia Rebeka, ndani yako these are two nations zinapigana. Bwana asifiwe. Lakini moja iko na nguvu kuliko mwingine. Bwana apewe sifa. Kuna nation moja na nyingine, na mbili ziko ndani yako zinapigana. Esau tunamuona amechukua wake kutoka Canaan. Esau ni uzao wa Abraham. Hangefaa kujiunganisha na Wakanani. Bwana apewe sifa. Lakini amejiunganisha na Wakanani. Bwana apewe sifa. Na tuliambiwa kwamba ni nation mbili ziko kwa tumbo ya Rebeka. Watoto wa Esau ndio walikuwa the Edomites. Bwana asifiwe. Watoto wa Jacob ndio Israeli. Bwana apewe sifa. Na hakika walikuwa tofauti, nation mbili tofauti. Sababu hawa wa Edomites tunaambiwa Israel walipokuwa wakitoka Misri ndio waliwapinga. Bwana asifiwe. Walipinga Waisraeli kwenda wakiwa njiani, hawa Edomites ambao ni uzao wake Esau. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hakika ilikuwa ni nation tofauti, na tunaambiwa Jacob naye tunaweza muangalia na tuseme aliiba baraka ya Esau. Lakini kumbuka ya kwamba hakuna mahali tunasoma kwa Biblia Mungu Akimnenea Jacob vibaya, ati wewe mwizi, wewe mbaya. Bwana asifiwe. Instead anasema Jacob nilimpenda, Esau nikamchukia. Bwana apewe sifa. Mungu ndiye alichagua Jacob. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni yeye alikuwa ni chaguo la Bwana na alimbariki kule kote alienda, alimbariki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tukiangalia Esau hata tabia zake inatuonyesha kwamba hakika huu mtu hakufaa kurithi baraka ya Abraham. Bwana asifiwe. He was not careful kufuata hizo. Hakuwa careful kufuata njia za Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Unajua kuna mtu akiambiwa jambo la Mungu, hiyo kitu huwa hasahau. Bwana amesema, Mungu amesema, kwa hivyo siwezi enda upande huu sababu itakuwa kinyume cha kile Mungu amesema. Lakini Esau hatumuoni akiwa na kumwogopa Mungu moyoni mwake. Hakuna wakati anajiambia hivi ndio tuliagizwa, wacha nisifanye. Yeye kile akili yake inamwambia afanye, anafanya. Akiona kuna mwanamke Kanaan, yeye angetaka kumuoa, haijalishi hata kama wameambiwa wasichukue kule, yeye atachukua. Akiona chakula ni kizuri na ako na haki ya mzaliwa wa kwanza, anaambiwa wewe uza hiyo, anaiuza, anachukua chakula. Yeye anachukua kile kinamfaa yeye, sio kile inamfaa Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Walikuwa ni ndugu wawili tofauti sana, na hakika walikuwa ni nations mbili, na tukiendelea kusoma tutakutana nao na tutaona hata mbele vile watoto wa Esau walifanya against watoto wa Israel na kile Mungu alisema. Bwana asifiwe. Tutafika hapo kwa leo na Bwana awabariki.